Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Agrey. Juzi hapa niliweza kuwaletea habari kwamba Agrey bwana, inavyoonekana ni kwamba ana vita kubwa sana na Harmonize, Paula pamoja na Kajala Masanja. Ana vita kubwa sana na hawa watu. Na hii hapa hivi ni kutokana na kipindi Harmonize anamuomba msamaha Kajala Masanja. Agrey alihusika sana katika kumuomba pia Kajala Masanja aweze kumsamehe Harmonize. Na Harmonize pia alikuwa anaona mchango wa Agrey na alikuwa akimsihi kwamba bwana akifanikisha kumrudisha Kajala Masanja basi atapewa gari. Na Agrey tulikuwa tunaona jinsi ambavyo anamsihi Kajala Masanja, bwana Kajala rudi mama yangu na mimi nitembelee gari. Unataka nizidi nitembea kwa miguu kila siku mamangu, rudi kwa Harmonize na mimi nipate gari walau. Wewe umepewa tayari range mbili, rudi bwana na mimi nipewe hata kagari hata kamoja nitafurahi na nini. Unajua zile. So Agrey alipambana kweli kweli kuhakikisha kwamba Harmonize anampata Kajala wake. Sasa Mungu saidia, Kajala amerudi kwa Harmonize. Lakini baada ya kurudi kwa Harmonize, Agrey huyu bwana akaanza kuonekana kama anatengwa na wale watu, kwa sababu caption ambazo alikuwa anaziandika design zilikuwa zinaonyesha kwamba hawampi, yani Harmonize ameshasahau kabisa mchango wake kwa Kajala Masanja. Lakini vile vile Kajala pia alikuwa ni rafiki yake na Agrey, lakini urafiki naona ukashuka thamani ukawa haupo tena. So Agrey ikabidi bwana, kwa sababu ile familia yote na nini ameichukia, kwa hiyo ikabidi ahamie kwa FAHYMA na kuanza kumuumiza Paula. Unaona bwana, akarudi kwa FAHYMA kuanza kumuumiza Paula na nini, akawa anampenda FAHYMA sana, akawa anafurahi sana na FAHYMA. Na kuna kipindi ambapo alikuwa kwenye harusi ya Nandy, wakawa wanaonekana wanasikiliza wimbo wa taarabu FAHYMA pamoja na Agrey, na ule wimbo ulikuwa unachamba watu. Kwa hiyo manake watu wakasema kwamba hilo dongo FAHYMA na Agrey wanampiga Paula na nini. Alafu juzi pia akaandika ujumbe huyu Agrey kwenye akaunti yake Instagram kwamba bwana, eti sasa hivi naambiwa nikae kimya, naongea ongea sana kama mchawi mimi. Yaani mimi leo ni wa kuongea sana. Unaona sana, unaona bwana. Kwa hiyo watu wakasema kwamba nani kamwambia tena huyu jamaa anaongea ongea sana? Watu wakasema huyu atakuwa ni Harmonize au Kajala Masanja. Kwamba bwana Agrey tulia, tatizo lako wewe unaongea ongea sana brother. Unaona bwana. Sasa jana baada ya kuona kwamba Paula kafungua duka, Agrey bwana ameenda kwenye akaunti yake Instagram na kuanza kumchamba Paula kweli kweli. Sasa mara kwanza amechamba kwanza kuhusiana na pesa ambayo Paula anasema ameitumia milioni 500 kufungua hilo duka, ambapo Agrey amesema kwamba milioni 500, anasema chora chini chukua, akaweka emoji za kucheka sana kwamba kama unadhani ni simple kiasi hicho kupata milioni 500, anasema basi chora chini uchukue. Eti labda 500 ya kuchora, labda milioni 5 ya kuchora, na sio milioni 5 kama hii ambayo naijua mimi. Lakini vile vile tena Agrey tena akaja akasema, anasema akapamba nani vitambaa vinabembea kama vinabembea jamani kama kipaimara. Anasema huu ni uharibifu wa shifoni. Unaona Agrey anavyozidi kumchamba Paula. Lakini vile vile Agrey tena akaja akasema kwamba tuishi humu jamani, akamtagi FAHYMA. Yaani ameposti picha ya FAHYMA alafu anakuja na kusema kwamba tuishi humu jamani, akamtagi pale FAHYMA. Kwa hiyo manake hapo unaweza kuona kabisa kwamba yeye bwana amerudi kwa upande wa pili ambako Kajala Masanja anamchukia na sasa hivi yuko huko. Kwa hiyo anawaambia mashabiki zake kwamba tumpende sana FAHYMA, tuachane na huyo Paula. Unaona bwana. So anasema tuishi humu, tuachane na Paula. So baada ya kuandika hivyo, yakaja akasema kwamba du Grace yanko wake jamani, inakuwaje tena? Huyu akaja akasema hapana, ni mjomba. Sasa kwamba kwa hiyo anko na mjomba ni tofauti kipenzi changu. Huyu akaja akasema anko ana hela, mjomba yupo Igunga huko anachunga kondoo. Huyu akaja akasema kwamba ni anti sio anko. Mwingine akaja akasema kipaimara na uharibifu wa shifoni, ndo nimecheka kweli. Kwa sababu kwamba kwa kweli kama mimi nilikuwa nakunywa chai mpaka nimepaliwa. Kwa sababu kwamba du, anasema kwamba ila watu bwana wanachamba ni hatari, wana maneno kama yote. Anasema nakupenda Paula, ila uache uongo bwana. Lakini Paula yeye ameweza kuandika kwamba pumbavu zenu nyie, kama mnadhani ni rahisi Na nyie fungueni hata la milioni 1 kama kweli mnajiweza. Hayo yalikuwa ni majibu ya Paula. Anasema kwamba mna makasiriko ya kipumbavu sana. Anasema nyie ya kwenu hata la milioni 1 liko wapi? Duka lenu hata la milioni 1 liko wapi? Tofauti na machukizo tu. Kwa sababu kwamba at least kwenye milioni 15, milioni 500 jamani, hapo tumepigwa. Mwingine akaja akasema hata hiyo milioni 15 bado tumepigwa bongo ka. Kwa sababu kwamba ni mwanzo mwanzo wa sinema. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini Konde hakumpa gari yake wakati alimwahidi? Kwa sababu kwamba kuna sababu, sio bure. Mbona hamchambi Harmonize bali anamchamba Paula na Kajala tu? Kwa sababu kwamba eti hawajamwalika. Kwa sababu kwamba yeye alafu Gray ni mnafiki. Alimtafuta Fahyma akaanza kumnanga Paula kupitia Insta story ya Paula, alimunfollow. Mwingine akaja akasema kwamba hamna, alishaacha hata kuposti Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema huyo choko yana nini jamani mjini? Akaja akasema nimecheka kwa sababu kwamba hiyo ni biashara ikianza, anasemaje wewe? Anasema hiyo ni biashara, akianza kujibu kila mtu anayemwataki basi hatofika mbali. Huyu akaja akasema una akili sana mtu wangu. Mwingine akaja akasema mbona unaumia jamani, mtoto wa miaka 20 akukoseshe usingizi? Kwa sababu kwamba na kweli milioni 100, na kweli milioni 500 anaijua huyo, lakini anasema kwamba silipendi bora lilivyo ni broke. Mwingine akaja akasema huyu jamaa Gray ni mwanaume kweli? Akaja akasema huyo sio mwanaume bwana, hakuna mwanaume wa hivyo. Sasa kwamba kweli kabisa, maana kwa vichambo hivyo du. Kwa sababu kwamba hata milioni 100, hata milioni 5 nadhani haifiki. Jamani, kwa sababu kwamba baada ya kufungwa kwa akaunti yangu sasa napatikana kwenye akaunti hii hapa ya Mange Kimambi Backup. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sita pita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.